Tanzania tumebarikiwa kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi kubwa ambayo vijana kwa sasa wamejikita sana na kuifanya ni kazi ya bodaboda. Hapa nipo na bodaboda ambaye kiujumla kuna changamoto nyingi sana ambazo amepitia kupitia kazi yake, na yeye ameniita ili kufunguka namna ambavyo changamoto amepitia. Mimi naitwa Mjumba Burudani, nyuma ya kamera ni Bill Santo. Nataka nipige naye story hapa. Brother, inakuwaje?
Salama za wako maka.
Kama kaa. Mbona kinyonge au ndo changamoto?
Ah, nimechoka sana, changamoto ni nyingi sana ndugu.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Modric.
Patrick.
Eh.
Kwenye kamera sasa uko utakuona. Kumekuwa na kazi nyingi sana ambazo watu wanafanya, lakini wewe umeamua kuwa bodaboda na kazi ambayo inakuingizia kipato. Niambie, kwanza kazi hii ulianza lini? Kwa ufupi, alafu tuje kwenye changamoto zako.
Ah, kazi hii nilianza 2020. 2020 hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nilipata ndugu yangu, kuna siku ikopo ni Ijumaa saa 5 usiku, nipo kijiweni, natokea abiria mwanamke, bwana anapeleke Sinza.
Okay.
Ah, sema sawa, hakuna shida. Sasa shilingi ngapi? Nikamwambia Sinza pale ni shilingi gani? 10,000. Akasema sawa, hakuna shida. Nikampandisha. Kumbe yule sister hakuwa abiria, alikuwa ni jini.
Ah,
Eh, nikampandisha tukaenda tukaenda tukaenda.
aje?
Sasa nashangaa mbona pikipiki nyuma ipo nyepesi, lakini nikajua labda uzito wake sio mkubwa. Tukaenda tukapitia njia ya external mpaka Mabibo, ndio pale pale makaburini pale. Tumeenda tumeenda, nashangaa naangalia nyuma nakuta mtu hayupo, yani amepotea.
Amepotea?
Ndugu yangu, huwezi amini ndugu yangu, nichanganyikiwa sana yani.
Oh,
Yani nichanganyikiwa sana, nilikimbia sana mpaka nikaanguka, yani nilichanganyikiwa yani. Kikweli yani siku hiyo siwezi kuja kuisahau katika maisha yangu ya utafutaji.
pole sana. Pengine wakati anakushawishi sana kwambia tuondoke, alikuwa ni mazingira, anaonekana kuna mazingira namna gani, namna ambavyo alikuwa amevaa.
Ile siku ile ilikuwa ni Ijumaa, siku ya kwenda kuenjoy. Kuenjoy alivaa, yani alivaa fulani hivi kuenjoy kama aliniambia nimpeleke Small Planet. Eh. Baada ya hapo sema sawa, ya Small Planet ya Sinza, nikamwambia shilingi 10,000. Sawa, kumbe maana yule hakuwa abiria bali alikuwa ni jini.
Okay. Pole sana. Changamoto nyingine ambayo ushakutana nayo ni
Ah, changamoto hapana, nisiwe mwongo, changamoto hapana. Nyingine ni hiyo, ila baadhi wengine bodaboda wengine kuibiwa pikipiki yani, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, hiyo changamoto ya kuibiwa pikipiki sikuipata. Lakini changamoto kubwa ambayo mpaka sasa hivi siwezi kuisahau ni hiyo.
Kwa sura, endapo atakuja yule dada na kujionyesha, unaweza ukamtambua tena?
Ah, nisiwe mwongo. Hapana, siwezi kutambua.
Huwezi kumtambua.
Yani kikweli, yani kuna muda mimi mwenyewe yani nikilala ile situation naikumbuka, yani siwezi kulala vizuri, naikumbuka nawaza. Yani kama vile imeni affect yani kidogo imeni affect. Yani kuna muda mimi kupita kwenye pikipiki usiku yani nakuta ndio yeye yupo nyuma yani kikweli da maisha bana, maisha ya utafutaji bana ni magumu sana.
Kwa hiyo watu wakija sasa hivi usiku na pakiza au kwa changamoto hiyo umekuwa muoga sana.
Unajua kitu katokea usiku wa abiria, mtu akamwambia nipeleke sehemu fulani na uelewi huna hela, utafanyaje? Haina budi utampeleka, lakini huku unakuwa na wasiwasi na uoga. Lakini yani da Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Lakini da nilichanganyikiwa sana. Yani mpaka leo yani kidogo akili yangu kuna muda yani inanitokea hata kama nikilala yani. Yeah.
Sawa sawa. Sasa faida zipi ambazo unazipata kupitia kazi hii?
Ah, bodaboda ina hela. Ina hela, siwe mwongo, ina hela. Yani mimi mpaka sasa hivi nimekataa kuajiriwa kabisa.
Acha bwana.
Ina hela kwa siku yani siwe mwongo. Kwa siku 40,000, 50,000.
Hapo umekosa.
Yani hapo siku biashara imeenda vizuri shilingi 50,000. Na 50,000 yani kila day, lakini kuna siku shangana nimechelewa kuamka, naamka saa 5 napata 30,000. Sasa just imagine kama tu kwa siku unapata 50,000, mara mwezi ni shilingi ngapi?
Mchezo.
Sio mchezo. Kwa hiyo yani iko hivyo yani. Bodaboda ina faida kubwa sana sana.
Kwa wale wasioamini kwenye kazi hii, ushauri wako ni upi kwao?
Yani mimi naomba kwanza hilo lengo la kwamba hawaamini walitoe. Walitoe kama kijana ambaye uko mtaani huna kazi hivyo. Yani bodaboda inalipa. Yani usiogope kama jamii itakuonaje. Sababu mwisho wa siku matatizo yako ni yako. Hakuna mtu atakayekusaidia. Iko hivyo. Lakini bodaboda inalipa, watu wamejenga, Watu wana maendeleo makubwa kwa sababu ya bodaboda, watu familia zao zinaenda, watu wanakula, watu wamejenga, yani iko hivyo yani. Kwa upande wangu mimi mwenyewe, siseme kwa upande wangu mimi mwenyewe, bodaboda ina faida kubwa sana. Unaweza hata ukampita mtu ambaye kaajiriwa serikalini.
Sawa sawa. Shukrani bwana Modric.
Nashukuru sana, karibu tena.
Anaitwa Modric kama ambavyo umesikia, amefunguka hapo kwamba yeye siku moja alimpakiza mdada ampeleke Sinza, baada ya kule pikipiki akayayuka, hakuonekana tena kwa vile alikuwa amempakiza. Hiyo ndio story yake. Wewe una story gani ambayo unataka kushare? Hakikisha kwamba unaandika kwenye comment hapo, mimi nitakufuata popote pale ambapo ulipo ili kufahamu story yako na maisha ambayo umepitia kupitia kazi ambayo unaifanya au changamoto yoyote ile ambayo wewe unayo. Mimi naitwa Daniel Mjumba Burudani, endelea kufuatilia BIN K TV kwa habari nyingi na tamu. Karibu sana.